Peleka barua ya kusema bwana, mimi siko tayari kuendelea na record label. Kulikuwa na show Iringa the next day baada ya Salamu kutangaza tu kwamba bwana Harmonize kaleta barua hata hayuko happy. Anasema kimikataba yuko WCB lakini kimoyo hayuko WCB. The next day kulikuwa na show Iringa, kama nadanganya, kama niko sahihi. Diamond alipopanda kwenye stage akasema nishasalitiwa na jeshi kashindwa kunipindua. Manake nini? Anatengeneza mashabiki zake wanione mimi ni adui. Si umeelewa? Na hicho ndio kitu pekee ambacho alikuwa anatumia hata kwa wasanii wengine wote ambao wamegombana. Yaani kwamba Mungu amembariki Diamond kwa miaka mingi sana kuwa na mashabiki. Na mashabiki wanapopenda mziki wako wanakuamini, yani ukisema chochote wanakuamini. Na hata msanii yote ambaye alikuwa anakuja ukifika muda fulani hivi, yake kutengenezea uadui tu kwamba bwana huyu hayuko katika cycle yangu. Itimize mashabiki zake wote wanakukataa. Wakikukataa wewe unakuwa na fan base yako ile ndogo. Mdogo mdogo ukiwa na moyo wa give up unafanya nini? Unapotea. Si umeelewa? Kwa kuzungumza kwamba nishasalitiwa na jeshi akashindwa kunipindua, maana yake nini? Anatengeneza mazingira ya mashabiki zake wote wanaona mimi ni snitch, yani nimemsaliti. Na ndo mentality ya mashabiki wote wa WCB iko hivyo. Unaona mimi ni snitch, nimemsaliti. Na hata watu ambao sio WCB ambao wako nje tu wanaangalia tu game, wadau wanaona mimi yani mimi nimejiona nimefanikiwa, nimetoa. Hawajui struggle ambazo mimi bro, mimi mtoto wa kimaskini bro. Mamangu anaishi maisha magumu, si kisenge, milioni 500 ni nyingi, si kisenge. Nimetoa. Si umeelewa? Ikabidi fresh, yani mimi naenda kukomaa tu nini fresh. Ya CRB wanasubiri termination contract, nishatoa hiyo hela. Kaambia ongeza milioni 100. Umeona? Jembe ni mtu pekee ambaye mimi ndo nimemuomba kujiunga na Konde Gang. Sio kama watu wanavyoona kwamba eti Jembe ameona dogo sio nini kamsawishi. Mimi ndo nimemlazimisha bro, let's do this bro. Mimi sina option nyingine. Huwezi jua Mungu anaweza katupa riziki kesho tukapata mariziki. Umeona, tufanye wote fresh. Umeona, mimi ngoma ishanishinda hii. Jembe akasema fresh, nikamuomba milioni 100. Akanipatia milioni 100, nikaenda nikatoa. Sio umeelewa? Baada ya kutoa milioni 100, still termination contract ikawa hataki kunipa. Kwa sababu lengo lake ni nasema ukimpa termination contract anaenda kupiga mahela kesho huyo. Anazungumza kabisa tukishampa termination contract anaenda kupiga mahela kesho. Sio umeelewa? Bro, struggle termination contract bro, mmetaka milioni 300 nimewapa. Milioni 200 nimewapa, milioni 100 nimewapa. Nipatie termination contract. Huku napigiwa simu nasumbuliwa kila siku yani. Termination contract unafanyaje? Hamna mtu ambaye ananibook show kwa sababu akipiga simu akipigia wananiambia bwana hayuko busy. Mimi siwezi kuconfirm show kwa sababu lazima nione termination contract. Yaani mkataba unaonyesha kwamba sipo kwenye lebo. Sio umeelewa? Kwa hiyo ikawa inaendelea hivyo. Baada ya termination contract imekuja kupatikana, Diamond alikuwa anasafiri anaenda Marekani kwenye tour. Mimi nikampigia simu, nakumbuka nipigie simu marehemu JPM. Nikamwambia mzee, 1 2 3 4 5 6. Na mimi lengo langu sikukupigia simu, sikutaka kutumia ukaribu wangu na wewe ili nionekane kama labda nawachalazia watu. Nimejitahidi kila nifanyalo, nimelipa. Lakini mpaka sasa hivi ninapozungumza na wewe hawataki kunipa termination contract. Na mtu ambaye anatakiwa nipe termination contract anaondoka anaenda Marekani. Anapoenda Marekani anaenda kwenye tour, atakaa mwezi. Mimi naishije? Kwanza hapo sijapewa hela za digital platform kama miezi yote nimeni aziji yani. Zimekatwa. Kumbuka mimi nina timu nyuma, na familia na mamangu na babangu watoto wananitegemea. Hela haziji. Yani hamna, yani sina resource yote ya income, siwezi confirm show, sipati hela zote kutoka kwenye digital platform. Sio umeelewa? Naishije? Sio umeelewa? Bro, wamefika hadi hapa airport. Kabla airport mpya haijafunguliwa nadhani. Airport pale. Mzee mwenyewe ndo akapiga simu kwambia kumpigia Mwakyembe. Mwakyembe ndo akatoa maelezo pale, wasisafiri bila kusaini contract, termination contract. Ikabidi wapande boda boda pale kwenda Ilala pale Basata kwa Mwingereza ndo kusaini ile termination contract, wakaondoka. Hivi nikuulize, wewe unadai fadhila gani? Au wewe ungejisikiaje? Hivi vitu vyote leo mtu anakuja juu anasema kwamba oh, ananitukana, aniheshimu, hauna baraka, huwezi kubarikiwa, bro, hamna mtu yoyote ambaye anaweza kufanya wewe ubarikiwe zaidi ya Mwenyezi Mungu. Bro, mimi nimejitahidi kwa namna yoyote unayojua wewe kutengeneza peace ili tuweze kuendelea, kwa sababu mimi siamini kwenye kulumbana. Nachoamini mimi kila mtu atashinda mechi yake bro. Sio umeelewa? Nachoamini mimi kila mtu atashinda mechi yake. Yule Ivana unomsema yeye leo kwamba sio amebarikiwa sio nini? Ndio msanii pekee ambaye alikuwa ananipigia mimi simu. Bahati mbaya na najua situation yangu A to Z. Bahati mbaya, bahati nzuri nilikuwa kwenye mahusiano na Sara. Sara alikuwa na wivu sana. Sio umeelewa? Kwa simu yangu aliniwekea tape record bila mimi mwenyewe kujua. Kwa nikimpigia mimi simu mtu hivi inajirekodi automatic. Sasa leo nataka ni play record ya Ya Rayvanny ambaye amenipigia mimi simu akawa ananiambia anazungumzia situation nzima. Taratibu taratibu ili tuweze kuelewana. Taratibu.
Sogeni, sogeni huko sababu huku mlango tunazuia.
Sogeni kidogo. Kumbuka kwamba hii voice note ina miaka
Sogeni nyuma kidogo mlango hapa.
Kumbuka kwamba hii voice note ina miaka 3. Na siku zote kwa sababu gani sijaitoa? Sijaitoa kwa sababu mimi naamini Rayvanny ni kijana ambaye anatafuta maisha. Ningeweza kuitoa hii voice note kipindi kile, ingeweza kumharibia maisha yake. Ana watoto, ana familia, ana mama na nini. Ingeweza hata kumharibia maisha yake. Tulia basi mzee. Ingeweza hata kumharibia maisha yake. Nikasema mimi sina haja hivi vitu vyote. Bro, au makelele yote unayoona sio hivi na hivi, voice note mimi nayo miaka 3. Ningeweza kuitoa kwa kipindi hicho ingemharibia sana. Sio, umeelewa? Na kwa nini sikuitoa? Sababu nyingine kwa nini sikuitoa? Nilikuwa naona na anachoongea kila kitu ni cha ukweli. Alafu yeye ana feel the same kama mimi ninavyo feel kwa sababu mimi ni msanii. Kwa kile anachokizungumza vyote ni fact. Yani anazungumza, yani yuko at my side. Kwa ina maana mimi ningeweza kuivujisha kwa bahati, kwa makusudi nimharibie, isinge make sense. Huenda hata ingeweza kunibackfire. Hata Mwenyezi Mungu huenda asingenibariki. Nikaona haina sababu. Licha hizo hataki zote unazoziona, kwa sababu kuna kipindi baada ya mimi kutoka, unajua zile mtu kuna ile kutumia advantage ya mtu fulani kujikuza. Na mimi naelewa huu ni mziki, umeona bwana. Mimi nilikuwa simindigi akizungumza hivi, akifanya hivi, si nini, nikijiita si teacher, jiita si lecturer ni fresh. Kwa sababu kila mtu lazima upande kupitia mwenzio, si ndio? Wote tunatafuta riziki, sio tuna watoto wa kiume, wote tuna familia. Maisha mamangu mimi na maisha mamake Rayvanny yale yale tu, wote wanaishi vijijini, sisi tuko tu mjini hapa, mbwembwe ni nyingi tu. Bado tuna safari ndefu. Tuna watoto, mimi na mtoto, yeye ana mtoto and all that. Kuna safari ndefu, sisi bado ni wadogo. Umeona? Kwa mimi nilikuwa si mind na naona fresh ana noma fresh. Muulize hata Mchopa, anambia fresh anatafuta riziki. Umeona? Fresh ana noma as long as kwamba haini affect mimi kwa kiasi hicho, fresh ana noma. Ndo chanzo cha kuto kuivujisha hii voice note. Ila ukizungumza kwa makini, kama mimi nilikuwa ni mbaya, Rayvanny asingeweza kunipigia simu na akazungumza hivi.
Kabisa kwamba hii situation akiangalia nje na ndani, anaona kabisa kwamba sisi tuko kwenye upande wa makubwa la maadui. Ukishakuwa upande wa kubwa la maadui, ukishakuwa upande wa kubwa la maadui kwa tatizo. Yeye Bigi anaona kabisa kwamba anapigana kitu ambacho yeye mwenyewe alikikubali kitokee, wakati anajua kabisa wenye makosa sio yeye.
Ni watu wengine, ni watu wengine
Ehe, ujue vita ile akina Wakariakoo sasa kina nani wale ni watu ambao walikuwa wanatuataki, wanataka kutuonea.
kabisa.
Hata wananchi mtaani wanaona kabisa huyu anaonewa. Sasa watu wakishaona unaonewa, ndugu yangu, watu wanagaiana.
Kabisa.
Ujue wewe ukipata muda wa kuelezea raia ilikuwaje mpaka ukatoa hela hiyo, watu kibao watatukataa. Hiyo ni ukweli.
Kabisa.
Mimi nijitahidi, kuna baadhi ya vitu nikalipia. Yaani ukiongea ile kama uhalisia uli. Na upande wetu sisi pia utakwambia ongeeni ilivyokuwa A to Z kosa la huyo kijana. Ama mtu ambaye anaweza kaelewa alipo.
Nilipi?
Akatoka yeye hajatuambia wamefanya kolabo, wameshuti. Sisi hatujui nani? Ricardo Banki. Mtu aha.
Sasa Ricardo Bangi.
Sasa kosa ni kosa gani hapo? Alilipwa hela? Hakulipwa hela. Mfanyaje sisi hatujui. Haya, kosa lingine. Kosa lingine, yeye wenzake tumeenda na gari, naye kaja na gari lake. Wapi? Kwenye show. Sasa kawapunguzia hapo usafiri maana
Sige.
kweli mtu anaangalia kingine, tupe kosa lake lingine. Kosa lingine, yeye anafanya vitu anaamua maamuzi mwenyewe. Hiyo kwaje? Punde tu punde, oh, nataka nikaperform na Burna Boy. Nani? Burna Boy. Kwa hiyo akipanda naye stejini ni kosa hiyo. Haya, hela collab mlilipa? Ipi? Mlilipa hela collab ya Burna Boy? Hatukulipa. Kwa makosa yako yote ni ya kusaidia ile ofisi hiyo hiyo tena. Ikawaje? Haya, alikosea hivyo vitu vyote. Baadaye akafanyaje dogo akaondoka? Hapana, eti amekuja yeye, eti anataka yaishi eti. Sisi tukasema haiwezekani. Jamani, upande wetu kwa kweli, kiukweli topic ya tu. Hiyo mimi ndugu yangu naongea hiyo bila safari, yani nitakuja hiyo nitakuja kuongea bila safari. Yani hiyo Hiyo tutakuja kugombana tu, lakini nitakuja kuongea, tuongee ukweli jamani, bila kupepesa macho. Kweli anaweza akawa na miausho yake, anaweza akawa na usenge wake, ila hapa kwenye mtanange huu jamani, hapa tumenasa na unasaji wenyewe tuliuruhusu.
Kabisa. Kabisa bro, kwa sababu mimi wewe unajua kiasi gani nimejitahidi.
Doni kaniambiaje? Doni kaniambiaje leo? Ananiambia mwanangu, kaniambia mwanangu, huyu ashikiki, huyu ashikiki na alijipanga. Wakina Mzava wote, wakina Mzava wote, kijana ashikiki. Ila sasa kama sisi ndo tunaongea hivi, hata walioko nje huko, ndugu yangu, topic ni hiyo. Yaani hapo watu wamekaa kama bwana vision mpya ni sasa, ogopa hiyo. Mtu kionekana vision ni mpya. Sasa hivi vitu mmeviruhusu wenyewe. Sasa vitu kwa sababu nikwambie, yule wa Kariakoo hanaga strategy, hana hela, hana ngoma kali, hana matashtiti. Anajibu tu vitu ajijui, ajitambui, lakini alikuwa bado ana power. Hafanyi chochote, akiongelewa tu makampuni yanamtafuta ni. Sasa unakutana na Kilimbilingi ambaye mtu ambaye anajua plani zenu, anajua mtapinduka vipi, na anajua hapa ajiongezee wapi, ajibu nini, na bajeti ipo. Ogopa sana bajeti ikiwa ipo. Bajeti ndio inapoaga. Ila badadio yeye bajeti alikuwa hana. Kwa kijifosi fosi, yeye anapigania bajeti ya kushuti video. Sasa watu kuna bajeti hizo washashindikana. Nimecheka clip ya H Baba. Nimelipia hoteli nzuri kwa ajili ya
Hii voice note ina dakika 40. Sio, umeelewa? Dakika 40. Ina maana na vitu vingi aliviongea kwa uchungu kama msanii mwenzangu. Na mimi hiyo muda wote miaka 3 sikutaka kuitoa kwa sababu alikuwa anazungumza kitu ambacho kina make sense na yuko at my side. Sikuona sababu yoyote, ingawa mimi sipo kwenye record label, sikuona sababu yoyote ya kufanya nini, ya kuivujisha, kwa sababu ningekuwa hasa mtu anaongea na wewe, ana feel sorry, yani anajisikia vibaya. Alafu kwa nini unavujisha voice note yake? Ila nimeamua leo watu waisikie kwa sababu gani? Siku zote mimi naonekanaga mbaya. Na siku zote natengenezwa mazingira kuonekana mimi mbaya. Bro, hivi mfano mtu kama alivyo Baba Levo, ingekuwa kama watu wanamchukulia serious, mimi kali yangu ile ingekuwa wapi? Kwa sababu kila siku akiamka anatengeneza kitu cha kuniataki mimi. Kila siku, okay, kwa mfano kama yeye anataka mimi nimpe fadhila, Baba Levo sasa anamlipa yeye mshahara. Kwa nini asimwambie stop? It means anamwambia zungumza, zungumza. Mtu kama Juma Lokole kila akiamka asubuhi anazungumza mimi vibaya. Kila akiamka. Ina maana ni upendo tu wa watu na nguvu ya Mwenyezi Mungu anaonipa kila siku, naamka natoa nyimbo na wanazipokea. Imagine ingekuwa ni msanii ambaye niko legelege au Mwenyezi Mungu hajaamua mimi nifike leo, ingekuwa niko wapi? Kama wewe unataka fadhila, kama wewe unataka ulipwe fadhila, kwa nini usiwazuie watu wasinitukane? Kwa nini unaruhusu watu wanatukana kila siku? Yaani watu wanatukana, unaambia chini chini piga huyo. Alafu juu unataka mimi niseme bwana nakushukuru sana brother. Nonsense, I make sense. Nimezungumza, nataka kila mtu ajue. Na sikufichi. Hata mahusiano yangu mawili yote, yeye ndio chanzo cha kuvunjika mahusiano yangu yote mawili. Sasa umeelewa? Lasani niliongea kidogo. Hamna msanii yoyote ambaye amewahi kuperform MTV EMA kutoka Africa, right? Rayvanny ndo msanii wa kwanza, si ndio? Ina maana Maluma alivyomcheki Rayvanny kwamba nimependa ngoma yako, nataka tuje perform MTV. Kwa kuwa Diamond hajawahi kuperform MTV, Rayvanny itakiwa akatae. Ina make sense. Ndio nilichokuwa mimi nakifanya. Ina maana nilikuwa nakimbilia ndoto zangu. Si umeelewa? Kwa kukimbia ndoto zangu nikaanza kuonekana mimi mbaya, naonekana kama nataka kuovertake. Na ukichunguza kwa makini, wasanii wote ambao wamegombana na Diamond walikuwa wanagombana na Diamond pale tu ambapo wanaanza kushine. Wakiwa wako chini wanakuwa ni marafiki. Mfano mdogo Shetta, alipokuwa yuko chini alikuwa ni rafiki, Diamond anamsaidia hivi na hivi. Alipoanza kushine tu, ku stand out, wale watu wake pembeni wanakuja wanamwambia, umeona anakupita huyo. Ommy Dimpoz is the same. Na mimi bro, nimekwambia nitazungumza kwa sababu sitaki nionekane mbaya kwenye jamii. Nachokataa ni kutengenezewa mazingira kuonekana mimi ni mbaya kwenye jamii wakati mimi sio mtu mbaya. Ommy Dimpoz the same. Kuna kipindi Ommy Dimpoz na Diamond walikuwa hivi, ndio ugomvi wao ulianzia hapo. Si umeelewa? Na wasanii wengine kibao. Na kingine cha kuongezea, msanii yote ambaye ashawahi kushine akahit Tanzania lazima awe amegombana na Diamond. Kuanzia kina Belle 9 yote wamegombana na Diamond, vita kabisa. Bainani akatoka kwa moto ni vita. Umeona? Si ukija sio kina nana.
na upande wetu sisi pia utakwambia ongeeni ilivyokuwa A to Z kosa la huyu kijana. Ama Mtanzania ambaye anaweza kaelewa alipo.
Kabisa.
Akatoka yeye hajatuambia wamefanya collab, wameshuti. Sisi hatujui na nani.
Sasa kosa ni kosa gani hapo? Alilipwa hela? Hakulipwa hela. Yeye mfanyaje si hatujui. Haya, kosa lingine. Kosa lingine, yeye wenzake tumeenda na gari, naye kaja na gari lake. Wapi? Kwenye show. Sasa kawapunguzia hapo usafiri mwanangu. Kweli mtu anaangalia kingine, tupe kosa lake lingine. Kosa lingine, yeye anafanya vitu anaamua maamuzi mwenyewe. Ilikuwaje?
Kwa karma za Mwenyezi Mungu amembariki Diamond kwa miaka mingi sana kuwa na mashabiki. Na mashabiki wanapopenda muziki wako wanakuamini, yani ukisema chochote wanakuamini. Na hata msanii yote ambaye alikuwa anakuja ukifika muda fulani hivi, yeye akikutengenezea uadui tu kwamba bwana huyu hayuko katika cycle yangu, itimize mashabiki zake wote wanakukataa. Wakikukataa wewe unakuwa na fan base yako ile ndogo. Mdogo mdogo ukiwa na moyo ku give up unafanya nini? Unapotea. Sio, umeelewa? Kwa kuzungumza kwamba nishasalitiwa na jeshi akashindwa kunipindua, maana yake nini? Anatengeneza mazingira ya mashabiki zake wote wanaona mimi ni snitch, yani milioni 200 nimewapa, milioni 100 nimewapa. Nipatie termination contract. Huku napigiwa simu nasumbuliwa kila siku yani. Termination contract unafanyaje? Hamna mtu ambaye ananibook show kwa sababu akipiga simu akipigia wananiambia bwana hayuko busy. Mimi siwezi kuconfirm show kwa sababu lazima niwe na termination contract. Yaani mkataba unaonyesha kwamba sipo kwenye lebo. Sio, umeelewa? Kwa hiyo ikawa inaendelea hivyo.